Kwa nini simwambie mume wangu?
Kwa sababu ukimwambia mumeo hatokuamini, na pia linaweza likaleta chuki ndani ya familia yenu. Mimi ningeomba tu ukae nalo moyoni na usifungue mdomo wako kuja kumwambia mtu yoyote yule.
Ndo maana napitia mabaya, njia yangu nipitie haya.
Ehe, ni bora nilivyokutana na wewe. Sabrina, hivi kuna binti anaitwa Nasra, unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Kwani kuna tatizo?
Mtoto ni mbaya kweli kweli. Alinifuata na kuniambia eti wewe unaishi na ndugu pale, sijui yule anaishi na dada yake. Lengo lake kuu mimi nikamwambie kaka, nikasema hapana, kabla sijafika kwa kaka nikufate nije nikuulize.
Unafahamu huyo binti anapoishi?
Mie tena nisipajue anapoishi, kabla kupoteza muda, twende nikupeleke.
Umefuata nini hapa?
Nasra nimemkuta.
Nasra yupo ametoka. Una shida naye gani?
Sasa basi, akirudi mwambie achunge huo mdomo wake, la sivyo litamkuta jambo.
Huyu amefuata nini hapa? Na kinaendelea nini kati ya Sabrina na Nasra?
Vipi mwanangu, umempelekea moto?
Sijamkuta.
Inawezekanaje? Yupo humo humo ndani kajificha.
Usijali shangazi, kwa kuwa nishamwachia onyo, akirudi atakutana nalo.
Sawa mwanangu, nakuaminia. Huna baya Sabrina. Yes, alinichongea kwa kakaangu. Mimi nilimchongea kwa kiboko yake. Haiwi mpaka iwe.
Kusema ukweli, mimi huyo profesa simjui na sijawahi kumuona. Na jinsi ninavyojua maprofesa huwa wanapatikana vyuoni. Kwa kuwashauri tu, mngeenda huko, mngeweza kukutana na profesa au ni zaidi ya maprofesa.
Da. Hii changamoto mwanangu. Na sijui haya matatizo yataisha lini.
Kwani mna matatizo gani viongozi?
Bro, kwa kuwa umjui profesa, haina haja ya kuelezea shida zetu. Maana hata tukikuelezea huwezi kutusaidia. Mimi nafikiri ungeendelea tu na safari yako.
Sawa, ila mimi nilikuwa nawatania. Namjua vizuri sana profesa na naweza kuwasaidia kumpata.
Ah, Nikwambie kitu mwanangu. Mwanaume kama wewe kuwa na hasili ya umbea umbea haipendezi. Mimi kwa akili yangu timamu nafahamu wewe sio kwamba eti unamfahamu profesa si nini. No. Wewe unataka kufahamu changamoto tunazozipitia sisi. Bro, haya ya kuhusu. Kula kona. Achana na sisi.
Sawa, nashukuru sana. Ila kama mlikuwa mnajua siwezi kuwasaidia hilo tatizo lenu. Ni shobo gani ambazo zimewapelekea mpaka mkaniuliza habari za profesa? Jose, wazima kweli nyinyi au ni machizi?
Achana na sisi.
Mke wangu, vipi? Uko sawa kweli?
Nipo sawa.
Sasa mbona unalia?
Mume wangu, unaweza kuamini kuwa babako ni mchawi? Changamoto zote tunazopitia, chanzo ni babako, tangia kuumwa kwako mpaka kifo changu.
Hivyo mwanamke, una akili sawa sawa kweli? Baba yangu angekuwa nipendi, sangesha niua kitambo. Au angekuwa mchawi kama wanavyosema, angesha nila nyama tangia nilipokuwa mdogo. Ah. Sasa nimeamini unataka kunigombanisha na baba yangu, si ndio? Baba yangu amekukosea nini wewe mwanamke?
Najua huwezi kuamini anaongea, na siku zote ukweli huwa mchungu na sio rahisi kukubali, ila babako ni mchawi.
Nyamaza. Sawa, tufanye baba yangu ni mchawi. Wewe umejuaje kama wewe sio mchawi mwenzie? Maana siku zote anayemjua mchawi ni yule anayewanga naye.
Hizi habari mimi ameniambia profesa, amenithibitishia kuwa babako wewe ni mchawi.
Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina njia yangu nipitie haya.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Huyu mzee nimemkuta?
Ametoka. Mbona una jazba? Uko sawa kweli?
Tena uniambie ukweli. Hivi baba yangu ni mchawi? Na ndo chanzo cha matatizo yangu? Na yeye ndo chanzo cha mimi kurudisha nyuma kimaendeleo?
Hivi una akili kweli we? Au umerogwa? Baba yako ingekuwa mchawi, asingekuua upo mdogo. Unaona umefika umri huo umemaliza kila kitu, si ndio?
Shangazi, sio kwa ubaya. Mimi nauliza, nataka kujua. Na siku zote mtu anayeuliza maana yake anataka kuambiwa maana au kutaka kujua jambo fulani. Naomba uniambie ukweli kama kuna jambo lolote linaendelea nyuma ya pazia ambayo mimi sijui.
Hebu toka kabla sijakubadilikia hapa.
Potea mbele ya macho yangu.
Hii ndio tatizo la hii familia. Mtu akitaka kuuliza kitu anaonekana mbaya. Anyways, acha mimi niende. Nitajua cha kufanya.
Huyu aliyomwambia haya maneno ni nani? Ni Abi au? Na ole wake akiwa Abi, atajua kama mimi ni nani.
Usiniue! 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 Hii ndoto inamaanisha nini? Itabidi niwatafute wale majamaa niwarudishie pesa yao. Mambo yasije yakawa mengi.
Kaka, umekutana na mwanao?
Pasa alifika hapa, ina maana
Amekuja lakini ana hasira.
hasira. Akasemaje?
Anasema wewe ni mchawi au la?
Akasema mimi ni mchawi. Hayo yote ameyatoa wapi?
Mimi sijui. Ila kwa hisia zangu inawezekana ni Sabrina alomwambia.
Hivi dada, nikuulize tu swali moja. Kwani wewe na Sabrina kuna nini haswa kati yenu? Namaanisha kwamba mnachogombania ni nini? Kuna mahali mmeingiliana mabwana? Mnagombania mipaka ya shamba? Mmenyang'anyana wateja sokoni au? Maana kila kitu Sabrina, kila kitu Sabrina. Sabrina kafanya hivi, Sabrina kafanya vile. Yaani umemwandama, amekuwa ndio wimbo wako pekee. Kwa nini usiseme kwamba labda ni panjuani? Sabrina, Sabrina.
Kaka, nisamee mie. Tusifike mbali kote.
Nisamehe mimi, nisamehe mimi. Mimi naweza nikakusamehe, lakini angalia sana. Tumia akili, vinginevyo endelea kubaki na ujinga wako huo huo.
Ah. Kwa hiyo mwanangu ulijua tutaonana tena, si ndio? Eti kitu usichokijua sisi ni people. Kwa hiyo lazima tutaonana tu. Siku ile moja ukajiona mjanja, umetutapeli nini afu ukatuacha solemba, ukatuona sisi mabwege, si ndio?
Samani brother. Hapa yenyewe nilikuwa natafuta nyinyi ili niwape pesa yenu. Ila kwenye ile 5,000 yenu nimetumia 2,000. Na jana siku nzima nimewatafuta, sijabahatika kuwaona. Leo asubuhi nilivyoamka nikasema kuna hichi kiakiba kidogo, ngoja nitoe 800 ninunue maandazi. Kwa hiyo hapa nimebakia, hapa yenyewe nimebakia na 2,200. Sio kama tumemalizana, hapa ndo najitafuta. Kwa hiyo kila tukikutana njiani nitakuwa na hapa hela yenu. Kama nikiwa na 200 na hapa, buku na hapa, jelo na hapa, mpaka tunamalizana deni lenu. Au unaonaje?
Hivyo una akili sawa sawa kichwani kwako? Nakuuliza, una akili? Sisi tulikupa pesa hiyo? Sisi tulikupa 5,000 na sio 2,200. Sasa nisikilize. Mzee, nenda katafute pesa yetu. Muda wowote ukiipata nitafute, tupatie hiyo hela. La sivyo, vinginevyo Oya, tutakufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako. Si umenielewa vizuri?
Huyu jamaa mkuda kweli. Bora hata yule mwenzie. Anaonekana ana sura ya huruma sana.
Oh, Abi, karibu.
Asante. Mzima wewe?
Mi mzima. Karibu ndani.
Asante sana. Masa, unajua Sabrina alikuja nyumbani akaniambia eti tuungane tumuue mkuu.
We. Nawe ukamjibuje?
Mimi nimekataa kwa maana bado nayapenda maisha yangu. Sihitaji kuingia katika matatizo yoyote yale. Hapa nilipo tu matatizo nilionayo yananitosha.
Wewe unaonaje ukamwambia mkuu juu ya hili jambo?
Hapana, mimi nitakaa tu zangu pembeni kuangalia mchezo jinsi unavyochezwa. Kama ni mpira basi ndio kwanza unaanza. Mimi nitakuwa kama mshangiliaji. Timu yoyote itakayoshinda ndio nitakuwa naishabikia.
Haya, mimi yangu macho.
Basi sawa, ila chonde chonde, naomba usimwambie mtu yoyote hizi taarifa.
Aku, mimi hata sijakusikia.
Mume, nimeshaandaa chai tayari. Mbona unaondoka bila kunywa chai?
Sijisikii kunywa chai, nimeshiba.
Kwa nini unakuwa hivi mume wangu? Yaani tangu nikwambie ukweli kuhusu baba yako, humu ndani kumekuwa hakuna amani kabisa.
Ukweli gani? Ya kwamba babangu ni mchawi? Ina maana naona mimi ni maneno ya profesa. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana mke wangu, lakini sasa naona umepagawa. Tena umepagawa na profesa kuliko mimi mume wako wa ndoa.
Unataka kumaanisha nini mpaka unasema hivyo?
Wewe unahisi mimi namaanisha nini?
Yaani hapo kwa akili zangu mimi timamu, unamaanisha wewe kuwa profesa mimi ni bwana wangu, si ndio?
Sio labda, profesa ni bwana wako. Na tena kama umechoka kukaa humu ndani, chukua kile kilicho chako urudi kwenu. Leo umeanza kusema baba yangu ni mchawi, kesho utasema shangazi yangu, kesho kutwa utasema mimi mwenyewe pia ni mchawi. Hivi una akili kweli wewe? Unajielewa? Jinga mmoja.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, mekosea nisamehe.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari ya saizi?
Salama, karibu, nikusaidie nini?
Sefu nimemkuta.
Hapana, hayupo, amesafiri.
Kwani wewe Sefu ni nani yako?
Mimi ni mdogo wake.
Oh. Basi kama ni mdogo wake, naamini kwamba hakijaharibika kitu. Nilikuja tu kwa taarifa kwamba saa yoyote, siku yoyote, au tuseme muda wowote, mnaweza mkapata mgeni anayeitwa Israeli mtoa roho.
Malaika Israeli?